Hello, Mr. Right Season 6.
Twende kumleta Mr. Right number 1. Uko tayari kumwona Mr. Right number 1?
Shauku yangu kubwa sana hiyo.
Anapokuja huko unamwambiaje? Yaani aje akiwaje kiwaje yani? Akilini.
Mimi kama kaida yangu akija aje na akili timamu. Sawa, akili timamu.
Akili timamu.
Ehe, kama akifanya katoroko odini tunao madaktari wa emergency hapa.
Okay?
Sawa, aje na akili timamu.
Mabibi na mabwana, piga makofi mengi kwa Mr. Right number 1. Hey.
Hello, Mr. Right.
Makofi. Hey.
Hello, Mrs. Right.
Hey,
Hello, Mr.
Yes.
Mr.
Right.
Right.
Aha.
In my life, in my life, you're my sunshine.
Hey.
Makofi kwake, makofi kwake tafadhali.
In my life, you're my right.
Sasa mic yake iko wapi mliochukua?
Simpatie shida, nitampa mimi.
Amechukua mic hapa.
Aje na
Niamini leo hii sitamani mwingine tena.
Oya. Hi?
aha.
Kazi zangu mishe mishe,
Hey.
Ah.
nitarudi nyumbani mapema.
Tumevurugwa.
Leo.
Unaponipa baby, sitoka nikumize, na zile raha unazonipa wewe, napenda unavokata na kunipa taratibu.
Hello.
Mimi halo, mambo vipi? Kama kawa.
Mwanangu kimenishuka.
Sasa mbona kama vile Garabii, mbona kama vile naona kama sielewi.
Jamani.
Naona kama mtu na kivuli chake.
Eh?
Eh? Naona akatangulia mtu kimekuja kivuli, sijui aliyotangulia ndo kivuli, aliyofuata ndo mtu.
Ndo hadi vitambaa, hata kama kivuli ndo hadi vitambaa.
Mpaka kitambaa ise. Mpaka zile nywele zilivyoachia achia kule juu hivyo hivyo.
Labda nimpime kama kule na moyo, wewe fanya. Aha.
Mpaka bracelet ya bendera ya Tanzania.
Eh?
Kila kitu.
Ah.
Mnafuga ndevu sawa?
Hi.
Eh?
Hali usiende kuuliza na vingine.
Bwana. Kwa hiyo sasa tumekaribisha Mr. Right number 1 ama Mr. Right number 1.
Eti ngoja kwanza niulize swali. Nyie mnakuja kama set ya moja.
Seti kwani hotpot?
Ngoja, lazima niulize, sawa? Sisi hapa tuko tunategemea Mr. Right mmoja, lakini wamekuja wao wawili, ndio tutakujua yani ni set moja.
Yaani ni wote wako single ama mmoja akamsindikiza mwenzake.
Yani wote ni mmoja ama wamesindikizana.
Okay.
Mimi ngoja nimjibu kama ipasavyo. Hapa kijana wangu ndo nimemleta kwa sababu hapa ndo wanapatikana Mrs. Light na huyu naye ni Mr. Light.
Lakini wewe uko vizuri.
Mimi
Huyo ni transport.
Wewe ni msafirishaji.
Hapo kiongozi hapo alisema kitu kimoja kwa kilianza kuja kivuli sijui moyo sijui nini. Kwa hiyo mimi nimekuja kama kumsupport na pia kumtafuta na kumsaidia kuchagua Mrs. Light.
Kwa hiyo wewe ndo kivuli leo. Mpigeni makofi kivuli. Sasa hapa
Oya, kwa hiyo ngoja. Huyu akisema hapiti hapiti.
Akisema
Akisema hapana hapana.
kivipi?
Yaani sikasema anamsaidia kuchagua.
Yeah.
Sawa. Akisema kwamba hapana, kwa mfano mrembo mmoja hafai. Maana yake huyu hata kama kamkubali pia hafai au?
No, yuko hapa kwa ajili ya kumsupport nafikiri, kwa sababu yeye akipenda maana na yeye kaka mtu yuko pale kwa ajili ya kusupport. Labda kama kuna mistari anaweza kaongezea, si ndio?
Yani kajua anamsaidia kuchagua.
Samahani bwana, labda nizungumze ukweli.
Nisikujibie.
Huyu ameshindwa kuzungumza ukweli. Kwa ajili gani na yeye yuko hapa?
Ukweli ni
Haya, kumbuka.
Ehe.
Huyu yeye ndo amekuwa sababu kubwa ya mimi kuwa mpaka sasa hivi niko single, alafu yeye ana mtu.
Aha, kwa mwenzako ana mahusiano.
yeye ndo alisababisha.
Nilikuwa na mahusiano. Umeona? Yaani wote tulikuwa tuna mahusiano, lakini huyu ndo sababu kubwa sana ya mimi hadi sasa hivi kuwa single.
Sasa tulia hapo hapo.
Ndio.
Hiyo sababu utakuja kuijua baadaye. Ndio utakumbuka tunao Mr. Right number 1. Huyu hapa tutakwenda kufahamu majina yao, si ndio? Lakini kwanza hapa waga kuna utaratibu. Hawa warembo 12, sawa eh? Wanatakiwa wamchague Mr. Right kwanza kwa muonekano wake, jinsi ambavyo wamemuona. Je, walivyomuona wamempitisha kwenye mioyo yao? Sasa hivi ukiangalia taa zao zinawaka, lakini tukihesabu 1 mpaka 3 watafanya maamuzi kupitia taa zao. Yule ambaye anasema huyu Mr. Right kwa muonekano wake tu, mimi moyo wangu umemridhia, taa yake itaendelea kubaki hivyo hivyo inawaka. Sawa?
Nyekundu hiyo. Kopa litaendelea kusema kopa hilo.
Nyekundu hiyo. Kopa hilo itaendelea kuwaka. Yule ambaye ni msindikizaji naomba akae pale, Kwenye kile kiti pale.
Huyo transport sasa.
Transporter. Naomba ukae pale ili usichanganye.
Au cargo.
Mr. Right, piga hatua 4 mbele. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Hatua zake kubwa.
Wageukie warembo. Yes, namna hiyo. Warembo, bila shaka mmemwona Mr. Right number 1, si ndio? Mtanisaidia kuhesabu jamani. Ngapi hiyo?
2, 3.
Makofi. Makofi.
Hey.
Makofi. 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 Makofi haya sio kwa sababu warembo wamezima taa. Naona alio wanataka kunishambulia.
Ngoja kwanza. Kuna wamezima na huku pia wote?
Wote baba zote mama 12 zote sui zote mama zote off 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 light off light off light.
Wote wamezima. Wote.
Fanya mchezo nini?
Mimi makofi ni kwa sababu warembo wameelewa assignment bila shaka. Si ndio eh? Sasa mimi nilikuwa naomba twende kusikia kutoka kwao kwa nini wamezima taa sasa hivi, ikiwa ndo huyu Mr. Right wa kwanza ambaye anatengeneza historia kwenye msimu wa 6. Yeye ndo Mr. Right wa kwanza. Alafu anapata taa zote zinakuwa light off.
Off. Yaani Garabi, Gara.
Mimi nimelia.
Mwanangu nikwambie kitu. Hali ya mamangu upo katika lazi zote za duniani, bora mama yako na baba yako watakusamehe, sio ya wananchi.
Nipo.
Wananchi wana radhi mbaya. Utaomba msamaha ngapi? Jiulize, Tanzania hii ina watu zaidi ya milioni 60. Utaomba ngapi?
Hello, kwa kweli.
Na ni kweli.
Mtihani.
Ni ngumu.
Mtihani. Naomba niende kwa hawa. Hawa. Mimi binafsi yangu kiukweli nikimwangalia Mr. Right kwa muonekano, wewe ukikaa pembeni yake pale mtapendezana sana.
Perfect match.
Lakini taa yako bila shaka ilikuwa ndo ya kwanza kuzimwa. Kwa nini umemzimia taa Doto sijui Kurwa? Kwa nini umemzimia taa? Kwa nini?
Hapana, sijaelewa.
Haujaelewa nini?
Sijamuelewa.
Usione so, sema kitu gani ambacho hujakielewa. Si ndio jamani?
Aswa aswa.
Usione
So.
So
sema kitu gani? Chane, wapi kafeli mwamba? Kwamba angekujaje angepata taa yako.
Hapana, hajafeli kwa chochote. Kwa mwonekano yuko sawa, ila kwa upande wangu mimi hapana, sijamuelewa.
kazi ipo. Angalia Garabi, muone yule pale alovaa miwani huyo hapo.
Naam. Winnie.
Nani Winnie?
Umeona
Anacheka hadi anaangalia juu.
au unaona nywele zao zinafanana kwamba anaweza kaendana?
Mbona umefurahi? Winnie, mbona umefurahi?
Winnie.
Daktari, hebu ongea na Winnie hapa. Mbona
Kabisa. Ngoja mimi nisogee kwa Winnie bwana Garabi. Tusikie bwana. I say haya Winnie. Umemsikia mwenzako Hawa pale. Nadhani Mr. Right umemuona hapo. Sasa hii nafasi yako wewe. Kwa nini wewe pia umezima taa?
Sababu kwanza ni mfupi kama mimi.
Zungumzia hapa.
anasikika vizuri?
Cha kwanza ni mfupi, mimi mwenyewe mfupi. Alafu pili wanafanana, kwa hiyo tutawachanganya.
Wewe tena.
Hiyo sababu hiyo.
Sababu ya
Kuwachanganya, si unaweza mmoja tu ukamuunguza labda na jalo ukamwacha alama, unaona vizuri eh?
tutawachanganya.
Sababu hiyo.
Tutawachanganya. Tutawachanganya.
Mimi sio sababu kama mtu unampenda kweli una mapenzi naye na kama mtu kweli unaona anakuvutia, sio sababu.
Mfupi, mwenyewe mfupi.
Wewe una support hapo chini, unajua umepata kitu.
Ndio, ndio maana nimesema mimi
Sio mbaya, na yeye unaweza kumwambia pia siku nayo kuna sasa matravota yale marefu ya wanaume wanavaa, unaona vile sawa Si mradi tu unajua kwa kitu Winnie, unaweza kumtengeneza mwanaume ambao unamtaka wewe.
ina maana nitakuwa natembea na viatu muda wote jamani.
Ni kweli kabisa.
Uongo hari kulingana na mapenzi ulionayo moyoni mwake.
Kweli kabisa. Kabisa.
Usiangalie huo mtazamo. Angalia wewe ulichokipenda kwamba anaweza kukifanya hivi. Unaweza kukataa mke pia, unaweza kumfanya kwa Nicki Minaj, unaweza kawa Beyonce, vile unavyotaka wewe kuwa. Hali ya unaona mzungu bana. Watu wamewekeza. Muone huruma mtoto wa watu.
Hapana, kwa kweli hapana.
Basi sawa, Winnie amesema ya kwake, Hawa amesema ya kwake. Wengine tutazidi kuona jinsi ambavyo tunakwenda kwa Mr. Right number 1. Bro, naomba uje simame hapa. Ilipotokea hapa. Mpigeni makofi ya Mr. Right number 1.
Kwa jina naitwa Hassan Hamisi Kiayai almaarufu kama Zompa.
Una umri gani?
Umri wangu ni miaka 25.
Unashughulika na nini Zompa?
Sisi kazi yetu ni videographer, mara nyingi ni madesigner.
Madesigner wa nini?
Designer kumpendezesha mtu, yani ili upendeze tunaambia wewe vaa kitu fulani ina hichi na hichi.
Ah, kama ma stylist. Aha, wewe pamoja na mwenzako hiyo.
Tunashirikiana.
Yaani kwamba mna duka ama ni mtu anakuja tu na nguo zake unampangilia ama
Aha. Na ofisi.
Yeye mtu anakuja na vifaa vyake, si ndo tunampangilia ili upendeze, vaa hichi na hichi na hichi kutokana na sehemu ambayo anaofanya nini anayekwenda.
Okay. Mnaishi wapi?
Sisi tunaishi Kunduchi.
Kwa mnaishi pamoja?
Tunaishi wote pamoja.
Mama.
Mnaishi kwenu au wenyewe tu nyumba yenu?
Sisi tunaishi nyumbani.
Kwa wazazi.
Nyumbani kwenu kwa wazazi.
Nyumbani kwa wazazi.
Kwenye mishe zako ambazo unafanya. Sawa. Ene, wewe pamoja na mwenzako. Kipato kikoje?
Kipato chetu huwa kinategemea. Kuna kipindi muda mwingine tunapata kidogo, muda mwingine tunakuwa tunasuasua, kusema ule ukweli.
Mmepata. Sema mmepiga. Kwamba leo mmetoboa.
Yes.
Ngapi?
Siku za kupata kama hiyo kazi ambayo tuliosema ya video tunapata labda 300,000, 250,000.
Kwa siku? Okay, sawa.
Sio kwa siku, kwa maana ndo siku zinafuatana kama unavyojua. Unaweza ukashuti leo ukakaa siku 3, 4, 5 mpaka 6 hujapata kazi nyingine.
Okay.
Kwa maana kwa labda kwa mwezi unaweza ukatoka labda mara 2 au mara 1, mwezi mwingine usitoke kabisa ukawa upo tu.
Okay.
Okay, lakini tuseme kwenye upande huo wa kipato kwa mwezi, sawa.
Ndio.
Hamna kwa mwezi mmoja mnaweza mkatengeneza kama kiasi gani?
Kwa mwezi mmoja hakuna labda 450, 500.
Naomba tuangalie reactions za warembo baada ya kuona profile ya kwanza. Ngapi hizo?
2, 3.
3.
Dr.
Sasa hapa naomba tumuite tena nani?
Kumbuka. Hey, karibu kabisa.
Mbona muite jamani? Muite tena?
Twi.
Haya, hebu jitetee hapa.
Mimi naona watu wanakalili maisha, kwa sababu hata iko kipato ambacho nilichokizungumza mimi kwa kule kwetu au ni sehemu nyingi, kama unaamua kupanga ni unapanga.
Okay.
Kwetu kuna vyumba hadi 15,000 unapanga, umeona vizuri eh? Na kuna vyumba hadi vya 7,000 unapanga. Lakini kuna watu wanakalili kwamba yule anaishi nyumbani basi ni mtoto wa mama. Hapana, hiyo kitu inakuwa sio nzuri. Kuna mzazi mwingine jinsi ambavyo anavyopenda kuwa karibu na watoto wake, basi ataki iko kiswala la kufani la kupanga. Yeye anachukia labda mimi nikikaa kwa mama yangu. Je, tukienda kupanga tukishindwa kwenda kukaa kwa mama yake atataka? Kwa mama yangu mimi changamoto. Je, kwa mama yake? Yaani kwa mama yangu roho inamuuma. Je, kwa mama yake itawezekana kweli?
Na umeona wapi mwanaume akaishi ukweni?
Wapo watu wanaishi.
Si ndio maana nimekwambia twi.
Hii ni profile ya pili. Sawa eh? Ya Mr. Right. Kwa nini yupo single? Hem, tupitishe hapo.
Mi nipo single kwa sababu ya naona kama ndugu yangu yeye ndo alichangia sana mi kuwa single. Mi nilikuwa na binti nipo naye tunapendana, yeye anakaa kwao, mi nakaa kwetu. Tupo katika mipango yetu ya maendeleo kwamba baadaye tutakuwa wakina nani. Yule binti katika mihangaiko yake, jinsi ambavyo alivyonihadisia ni kwamba alipanda bajaji, alipopanda bajaji dereva wa bajaji ile alitaka kufanya nini? Kumkaba. Alivyorudi ni alirudi simu ana. Sasa kipindi anahadisia na bwana shemeji yake hapo alifanya nini? Alikuwepo. Katika kusikiliza akasemaje? Bwana, hapo hakuna la kufanya, inabidi twende wapi? Twende kituoni, kwa maana polisi. Kweli hatukuweza kumpinga, japokuwa yeye mwenyewe bibi alisema bwana, kama ndio hivyo simu zinanunuliwa na kila kitu, basi tuachane nayo.
Basi yule alisupport sana, aling'ang'ania sana kwamba twende twini wangu. Basi kweli tukaenda, tumetoa taarifa pale, tumefuatilia fuatilia, tukabidi tufanye, tukabidhiwe mpelelezi ambaye yeye ndo ataisimamia ile kesi. Sasa unajua nini ambacho kilichotokea? Yule mpelelezi yule ndo aliyemuoa yule binti yule.
Yaani kapeleleza kesi, mwisho wa siku akaamua ahukumu na kabisa baada ya kupeleleza.
Sasa ukawa mume wake. Kwa hiyo baada ya hivyo nikawa mimi namlaumu ndugu yangu kwamba bwana wewe ndo umesababisha, kwamba wewe ndo umesababisha, tusingeenda kule polisi tusingepata, yani yule asingemuoa. Ndo akanishauri bwana twenzetu Mr. Right, kule kuna vitu vikali zaidi ya vile, hebu twenzetu.
Okay. Mpigeni makofi Zompa. Sasa Zompa tumemsikia. Zompi njoo.
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Zompi. Huyu Zompi.
Yule Zompa.
Simama hapa. Simama hapa na mic hii hapa. Mic hii hapa. Hem, tupe story. Wewe ndiye ambaye ulisababisha, anakulaumu mpaka sasa hivi. Sawa. Anakulaumu kwa sababu wewe umempeleka kule na akaondoka. Kwanza hizo lawama unazipokea?
Msema kweli mpenzi wa Mungu, kweli nazipokea na ndio maana nikahitaji kusovu, nikasema itabidi twende Mr. Right.
Wewe upo kwenye mahusiano sasa hivi. Je, unaishi na huyo mwenza wako
Ya, mimi naishi naye na nampenda sana. Sijajua yeye ila mimi nampenda sana.
pale pale nyumbani?
John Cena anakaa kwao.
Kila mwambia kama una chumba kimoja au kila mama yao hapa, kila mtu ana chumba chake, yani nataka kujua. Yani ndio hicho.
John Cena yule anakaa kwao. Kwa hiyo kuna muda, kuna sababu ukitaka kuzitoa zitoe sababu zenye mashiko. Umeelewa? Kuna msanii hapa Tanzania mkubwa sana anakaa kwao Salasala kama Soma Dare anakaa kwao. Sawa? Kwa hiyo kweli unaweza ukawa na sababu ya kumtoa mtu, lakini inatakiwa utoe sababu ambayo inafanyaje, yenye kueleweka. Unajua mtu kasharibikiwa
Zombie, sorry, zombie. Nyumba yenu ni nyumba vingapi? Vyumba vingapi nyumba yenu?
nyumba kwa mahesabu ya haraka haraka, nyumba kubwa ina vyumba kama 8 hivi, alafu mabanda ya uani hivi nadhani kama 6.
Ukiachana na watoto na dada yenu wa kwanza, alafu mkaja nyinyi akafuatana wa mwisho. Nani mwingine anaishi hapo?
Hapo tofauti na wapangaji ni sisi tuna mama yetu.
Umeona nilichokuwa nakwambia? Na endelea, endelea, endelea.
Kwa sababu huyu tayari kasharibikiwa, umeona, amekuja hapa kutafuta Mrs. Light. Na hata wanao pia wamekuja kutafuta nani? Mr. Right. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na sababu nyingi sana unamtia unyong'onyo huyu hapa alofanyaje, aliyekuja hapa kutafuta manzi. Sijui tunaelewana? Umeona? Pia haulazimishwi mtu kumpenda. Umeona? Unaweza tukasema mimi sijampenda, lakini sababu unazozitoa hizo zinaweza zisieleweke na ziwe hazina mashiko. Afu watu wanaokutazama wakaona, ah, kumbe akili yake imeishia pale. Umeona? Huyo bwana hapo wallet yake hapo, wallet yake alikuwa nayo hapo. Umeona? Ina pesa nyingi sana. Ambapo sasa hivi tukasema vipi?
Chineke.
Twende tukafanyaje? Tukatafute chumba sasa. Hii sababu yeye si kwa sababu mtu anakaa kwao. Umeona? Tukatafute chumba sasa hivi hapa.
Aria, chukua wallet.
Ndio anachokifanya.
Aria, chukua wallet.
Mimi napenda mambo kwa ushahidi. Mambo kwa
Waleti
Na Aria sema kweli. Aria sema kweli.
Bafu endelea, bafu endelea. Alia anaangalia kule. Hapo usichongoe mtoto wa Arusha yule.
anadondosha moja moja chini hapo.
Sala sasa.
Moja moja tu adondoshe chini, yani moja moja.
Dondosha moja moja chini hapo.
Oh, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Beautiful. Hey.
Hello, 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 Mr.
Hello.
Right.
Basi sawa.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Ongeza makofi.
Right. You be number one in my
Next.
Twende.
life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right.
Hey.
In my life, you're my sunshine.
Hey.
In my life, you're my destiny. Moyo unaruka juu juu,
Whoa!
Okay.
kuona unafurahi, sababu we number one. Mbayu wayu we njoo nikutume, upeleke salamu Mwambie nampenda. Oh, oh, oh. Bila yeye siwezi songa.
Wow. Mrs. Right. Mr. Right.
Okay.
Ai.
Yeah.
Ushaelewa? Naomba nikuulize nini? Nikuulize
Hiyo ni bei gani Garabi kwanza? Kabla hajauza swali lake. Ni bei gani? Hiyo ni bei gani?
200,000.
Si nilisema mimi, ngalibishia. Wengine sisi tuna Mungu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi kwenye wallet yangu hii haijafika kikweli. Kwenye wallet yangu haijafika.
sio wewe peke yako, ni wengi wa hapa, asilimia kubwa. 80% hakuna mwenye 200,000 mfukoni.
Bigi, Baf.
Twende hapo.
Hebu tuone wallet yako.
Tupe.
Tuone wallet yako.
Wallet.
Oh, ana muamala Bigi.
Mimi ninayo lakini kwenye gari kama naruhusiwa niilete.
Hapa, kwani kila mtu kaja na
Mimi ninayo, niko kwenye gari yangu. Kama naruhusiwa mtu akachukue alete.
Pocket money si hapa.
Iko zaidi ya hiyo.
Si twende hapa.
Ndugu yake Zompa. Ndugu yake Zompa.
Hapa.
Sasa
tupo hapa.
Simu nani ana? Toa cash money.
Cash money.
Hebu niangalie kadi.
Mambo kwa ushahidi.
Hebu kadi. So expire hii.
Expire vipi sasa?
Kadi mbona?
Da bro, sijachomoa hata mchukua. Sijachomoa.
Ngoja, unajua
Asa yule wallet yako iko wapi?
Huyu mwenyewe alosema kila mtu ana, yeye mwenyewe ana hela kwenye wallet yake. Yeye mwenyewe huyu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua inatakiwa tufanyaje?
Hapa mnashauri.
Hatuwezi kushare, tunashare vipi sasa? Hatuwezi kushare.
Atoe wallet yake.
Sisi kama sisi.
Atoe wallet yake.
Twende kwanza kwa nani huyu? Kwa nini? Kwa
hiyo 200,000 hapo alipo.
Unamwachia
Nampa 10,000.
Hapa sio kwenye simu. Lazima twende kwa kweli.
Mimi of course sina.
Ana, Ngoja niwaambie kitu.
Sina hata wallet. Sina hata wallet.
Unajua?
Tunataka tuongee kitu kilichofanyaje?
Unajua?
Gentleman wowote.
Zompa
lazima uwe na wallet.
We Zompa. We Zompa, tulia basi. Tulieni.
Wataitikia ngoja.
Tulia. Tulieni. Hapa ameingia msitu wa Vibwengo, sikia? Tulieni. Umeelewa? Huu msitu wa nini? Wa Vibwengo. Hapa tunaongea kwa kunena. Sawa?
Ndio.
Mwisho wa siku hapa tutatokea samaki wa Ruvu mzozo, unamjua? Nenda Ruvu kamnunue. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho kizuri sana. Garabia wasitupande. Hawa wasitupande.
Ndio.
Ukitaka kuleta mada hapa mwanaume lazima ina wallet. Nitakuuliza pia wallet yako pia ya bei gani? Imezidi sana 10,000. Utasema tunakushusha.
Hiyo wallet
Bwana wapi bwana ya Wamasai, ya Wamasai.
25,000. Sio kweli.
Wanatepezaga wale.
Okay.
Wallet ni 25,000.
Sawa.
Yaani wallet yenyewe nao ni kiatu.
Zompa na Zompi. Twin. Yes, nawashukuru sana. Mpaka ameshachanganya. Nani ambaye tulikuwa tunadili naye?
Hapo sasa.
Tulikuwa tunadili na nani hapa?
Huyu hapa.
Ah, ni huyu hapa. Haya bro, asante.
Nilikuwa naendelea, naomba
Basi Time yako shakata.
Cargo. Cargo, transport, cargo.
Time yako shakata. Wewe ni msafirishaji tu. Okay.
Lakini
So bro, pole kwanza kwa kupata upinzani hapa, manake kumbuka ametoka upande wako, Asagwile hayuko upande wako. Sijui Bigi kule, manake Bigi tena mmeshamingilia kwenye wallet yake pale, nafikiri naye sijui.
Bigi ndo hana hata 100. Wenye mili kama ile ndo ogopa. Mdogo anaanza chakucha.
Wewe tajiri huyo.
Bigi.
Bigi tajiri bwana.
Bigi lazima Bigi
Bigi. Bigi anatudharaulisha huyu.
Hebu mjibu Bigi.
Tunadhalilika.
Bigi atembei na hela kwenye wallet.
Kwani kijana Shida ni nini?
Tajiri.
Imeisha hiyo.
Juu ya nini papa? Anyway, profile ya Mr. Right ya mwisho imekwenda hewani, tumesikia. Tumekuwa na machagizo hapa hapa na pale, na time inakata kwa Mr. Right wawili, unatakiwa wapande hapa pia tuendelee kuwapambania. Sasa Trace tumemsikia alitoa kauli yake ambayo pia imeleta mjadala hapa. Sasa kwa hii profile ya mwisho, warembo wanasemaje kupitia podium zao? Kuna taa ambayo itawaka, kama hatopata taa huyu ataingia kwenye record. Nafikiri toka Mr. Right ianze, sijui kama kuna Mr. Right wa kwanza aliingia na mkosi kwa staili hii. Hebu nisaidie kwa hesabu hii ni ngapi?
1,
2,
3.
Naomba tusikitike kidogo. Alafu naomba tuite twini. Bro, sikia. Asagwile ulimnongoneza jina. Asagwile, naomba ututajie jina ili bro kama naona kuna hiyo nafasi aendelee kuipambania.
La, atachapa lapa.
We mzuri Lituli wewe, umechaguliwa Lituli wewe.
Ah. Tuli njoo. Endelea kuimbia, endelea kuimbia.
We mzuri Lituli wewe, lolololo Lituli wewe, umependwa.
Tuli wewe. Tuli wewe. Tuli, simama hapa. Zompa. Tunakwambia usione.
So
So
Vipi? Tukupe nafasi ama tu yarudi? Njoo hapa.
Zompa ana matumaini kweli.
Ah, Zompa. Ongea naye mpeleke kwa mama.
Kwanza kwa nini Litu? Huyu bwana jina amelikosea. No.
Lituli ameliswagisha. Ameliswagisha tu.
nilikuwa naimba.
Haya sawa. Mara kwanza naingia nilimuona yeye. Na kama yeye ni angeniwashia taa, kusema kweli nisingemkubali. Kwa sababu siaminiki sana kwa mwanamke ambaye yani akimwona mwanaume tu kampenda. Mimi sijaona kwamba wote kwamba kweli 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 hawajanipenda, sio kweli. Lakini kwa nini tu? Ukweli, tunaongea ukweli. Tuongee ukweli jamani. Ujue kullu haka wa inkana mura. Tuongee ukweli.
Sema ukweli japokuwa uchungu.
Ehe. Kwa mwanamke sio kweli bwana kwamba ukaka nimemuona hapa hapa. Haipo hivyo. Lakini mimi udada jinsi ambavyo nilivyomuona kusema ukweli, mimi nimevutiwa naye. Na nimeona kweli anafaa nini? Anafaa, anarekebishika, anaelezeka. Kwa mimi nilivyomuona tunaendana.
Analeke?
Unaongea na sisi, unaongea na Lituli.
Anaelekezeka.
Nashangaa unajua Galabia anakuangalia wewe anasema inarekebishika.
Ongea na Lituli, usione so.
Kama ninavyosema hivi, mimi ndo nimefika hapa sasa hivi na mimi sijawaona wote hao. Mimi ndo nimekuona wewe hapo Turi. Sijui mwenyewe ulikuwa unasema vipi. Hayo maneno ya watu achana nayo. Watu wanalala barabarani. Umeona vizuri? Siamini kama mtu kwao anapo alafu alale barabarani. Sio kweli. Ila wengi wanaolala barabarani kwanza kwao hawana, alafu pili katika umji ni wageni. Ushanielewa vizuri? Ndo wanalala kwa mabarabarani. Lakini kama mimi siwezi kulala barabarani, kwanza nina kwetu. Yaani unapo sehemu ya hata kama tutaishiwa kodi ukitaka tukienda kupanga, ina maana sehemu ipo, mamangu yuko hapa pada, babangu yuko hapa pada. Wapiga kelele wengi ni wakuja. Maneno kibao, kama mtu maneno kibao jua huyo kaja hapa town. Sisi ndo wakali downtown kitambo hapa. Na kuambia.
Haya, asante, pigeni makofi.
Arora.
Mpatie mic Tuli. Mpatie mic Litu. Sasa Litu, ni time yako ya kumjibu. Sisi tunakuambia kwamba usione ndio au hapana.
So
Hasani au Zompa.
Mwache endelee.
Kwanza kabisa sijavutiwa na status yake.
Huyu naye.
Pili, ana sifa. Cha tatu, age.
Nini? Cha tatu?
Age.
Kwa maana hiyo ni yes au no?
No.
Asante. Pigeni makofi Litu. Bro, mic hii hapa. Zompa, Zompi naomba uje. Litu rudi kwenye nani yako.
Transport T.
Eh bwana, haijawa bahati.
Bwana Garabi.
Eh bwana, ondokeni. Njia hii hapa.
Garabi, ngoja, ngoja.
Wapigeni makofi. Eh?
Anza kupata.
Nini?
Wapate nini tena?
Haria, umeonekana muda mrefu Haria,
Sasa pate nini?
Labda yeye ngojeni kwanza,
una hujuma na hao watu.
Nini?
hebu mwacheni, labda mwenyewe ndo aloelewa.
Labda yeye Haria kama umemuelewa, njoo Haria. Ukaishi Kunduchi kwa wayao. Kunduchi kwa wayao.
Wapigeni makofi jamani. Waite tui.
Twi.
Halo. Ila kusema ukweli jamani, jamaa mpaka anapotongoza hapa, twende babangu yupo, mamangu yupo kweli.
Ukiona iko
Yaani unamtongoza baby, unasema wanangu babako.
Na usiombe mkute mama mkwe Garabia anapika vitumbua mama mkwe wako.
Ona nikwambieni.
Wale anatafuna wale vitumbua.
Lakini kumbuka wabishi jamani.
Hey. Hey. Hey, wewe usiingilie useme wabishi, wewe ndio kuna cha kelele hapa.
Ngoja sasa hapa nitawakataa na
Tunakataa vipi hali ya wewe kwenda
Lazima kitu wote mmewageuka jamani.
kufa hujui hali ya makaburi huyaoni?
Basi ngoja jamani, basi hata tuwakaribishe vizuri wageni.
Hali sasa ndio nikupe mfano.
Wote mmemgeuka jamani.
Sisi ndo kaka zako hali. Chukua mfano tu kwamba wewe.
Hello, Mr. Right Season 6.